Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli leo wakati akizungumza na vyombo vya habari lakini pia kupitia media ya Kitenge TV ameweza kubainisha mambo kadha wa kadha ambayo moja kwa moja anakwenda kukujulisha. Amezungumzia mchezo wa kirafiki ambao wanakwenda kuucheza ni kati ya Yanga Sports Club na African Lyon siku ya Jumapili, akiwa ni maandalizi ya kwenda kumalizia michezo iliyosalia, michezo ya ligi ya Vodacom Tanzania. Lakini wakati akizungumza amesema kwamba michezo Yanga Sports Club waliobakiza ni michezo minne pekee, na tukiangalia kulingana na TFF lakini pia na bodi ya ligi na ratiba jinsi ilivyo, Yanga wamebakiza michezo mitano, lakini yeye anasema michezo inayotambulika kwa sasa ndani ya Yanga Sports Club ni michezo minne, na akitaja mchezo wa kwanza ni Yanga Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting, lakini pia mchezo wa pili ni Yanga Sports Club dhidi ya Mwadui, na mchezo wa tatu ni Yanga Sports Club dhidi ya EF, na mchezo wa nne ni Yanga Sports Club dhidi ya Dodoma. Lakini mwandishi wa habari akaamua muulize, je, mbona mchezo wa watani wao wa jadi ambao ulipangwa na TFF kuchezwa tarehe 3 ya mwezi wa 7 mbona hajautaja? Ye akasema tarehe 8 ya mwezi wa 5 ndipo mchezo ule ulibidi uchezwe, kwa sababu haukuchezwa tarehe hiyo, basi moja kwa moja mchezo huo haustahili kuchezwa tena. Yaani inaonekana kwamba Yanga Sports Club hawana mpango kabisa hata katika ratiba zao kucheza mchezo wa tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka huu wa 2021. Dabi ya Kariakoo ni kati ya Simba na Yanga, mchezo ambao ilibidi ichezwe tarehe 8 ya mwezi wa 5, lakini ukaahirishwa kwa sababu ambazo hazikuwekwa wazi, lakini ikawa ni huku na huku, huku na kule. Nadhani sababu nyingi na mambo mengi ambayo yalitokea hadi kupelekea dabi hiyo kuahirishwa tuliweza kukujuza, japo sababu kuu ya kwa nini mchezo ulisogezwa muda hadi kupelekea kuahirishwa haikutajwa, lakini nadhani yale yote yote yaliyojiri tuliweza kukujuza. Lakini anasema kwamba mchezo huo haupo kabisa katika ratiba ya Yanga, yaani katika michezo ambayo wanaipigia ratiba, basi moja kwa moja mchezo wa Simba na Yanga haupo katika ratiba. Kupitia akaunti ya Instagram ya Ali Kamwe ameposti video hiyo ya afisa habari wa klabu ya Yanga akizungumzia swala la kwamba michezo ya Yanga waliobakiza ni minne pekee, huku akiainisha yote na akitaja mchezo wa Simba na Yanga, Yanga Sports Club kwa sasa hawautambui, maana muda ambao ulibidi uchezwe mchezo tayari ushapita. Ali Kamwe ameposti video hiyo na chini ameweka ujumbe kwa kusema hivi: afisa habari wa klabu ya Yanga akizitaja mechi 4 za ligi zilizobakia na akaziainisha mechi hiyo kwamba ni Yanga na Ruvu Shooting, Yanga na Mwadui, Yanga na EF na Yanga dhidi ya Dodoma, na anasema kwamba Yanga na Simba hakuna. Mara baada ya post hiyo, chini nimekutana na baadhi ya comment, nitaomba nipitie comment alafu tujue ni kipi ambacho kinaendelea. Comment ya kwanza ni huyu wanamuita Arnold Anonize, yeye anasema hivi: Simba labda hiyo Juli 3 wacheze na TFF, kwamba Simba labda wacheze na TFF hiyo Juli 3. Lanina Marta anasema hivi: msicheze tunapewa pointi na magoli, kwamba msicheze tunapewa pointi na magoli. Tony Badi Spencer anasema hivi: waite kumekucha jama, kashafanya yake mnyama, hiyo inaitwa Yanga, watapata mohaho. Dingi Bai yeye anasema hivi: jamaa bogus huyo, hayupo kiprofessional kabisa, hajui analolifanya kutoka kulopoka sasa hivi, Wasafi kwenye michezo. Lakini pia Isaac Mwakalobo anasema hivi: ha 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 du, anashangaa. Huyu anamuita Amina Sports Ready anasema hivi: kwa hiyo hiyo Simba ndo haichezwi tena ya. Lakini pia huyu anamuita Shunaj anasema hivi: kwani tatizo ni nini wakicheza ha? Lakini pia comment nyingine ambazo napita nazo za mwisho mwisho, huyu wanamuita France Magembe anasema ni wajinga hao. Huku pia comment nyingine huyu wanamuita Lawyer Arias Isaya, yeye anasema hivi: Haji Sunday Manara siku zote huwa anasema hii nchi wewe ndo msemaji wa mpira mwenye akili timamu. Huyu anamsifia Haji Sunday Manara kwamba ndiye msemaji wa timu mwenye akili timamu. Kwa maoni yangu ya kwamba kwa maoni yake anaona Haji Sunday Manara ndiye msemaji ambaye anaongea kwa utimamu, huku akiwatag Tan Football na anasema kwamba watu wa hivi ni kufungia maisha wasijihusishe na michezo, kwamba Hassan Bumbuli inabidi afungiwe kabisa asijihusishe na michezo. Alexi Chivanda anasema hivi: huyo sio kichaa huyo, ya, kwamba huyo sio kichaa huyo. Huyu anamuita Isa Maguf 7 anasema hivi, huyo mwandishi mbona kama analazimisha hivi, katumwa ebo kesha sema hawatacheza na Simba, mambo ni moto. Ya Innocent Fred Marinya anasema hivi, Yanga hawana viongozi bali wana watu wajanja wajanja tu wasiojua thamani ya mpira. Wewe wewe Man U na River mechi iliahirishwa na baadaye ikachezwa, kwamba mpira kwamba ile mechi ya Man U na River ambayo iliahirishwa baadaye ilichezwa, lakini kwa nini mechi ya Simba na Yanga imeahirishwa? Kwa nini baadaye isicheze? So moja kwa moja hiyo inadhihirisha kwamba Yanga Sports Club hawana mpango kabisa wa kuicheza dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga ambayo iliahirishwa, lakini ikapangwa tena na bodi ya ligi huko pia wakishirikiana na TFF kwamba itachezwa mwezi wa 7 tarehe 3. Je, unahisi kufuatia jambo hilo mambo yako vipi? Na kama unakumbuka kuna watu walilipa viingilio na ikadaiwa kwamba vile viingilio ambavyo vililipwa na wadau ili kuweza kutazama mchezo ule na wakaukosa, basi tarehe 3 ya mwezi wa 7 moja kwa moja wadau wale wataenda uwanjani kwa kurudishiwa zile risiti kwa ajili wasilipe viingilio vingine. Lakini kwa taarifa zilizopo za chini chini, lakini pia na hiki ambacho amekithibitisha afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli, kinaonyesha dhahiri shairi kwamba Yanga Sports Club hawana mpango kabisa wa kuweza kuicheza dabi hiyo ya Kariakoo. Na sijajua itakuwaje kufuatana na dabi hiyo kama kweli tarehe 3 ya mwezi wa 7 haitachezwa, kwa sababu hapo kuna mambo mengi. Mwanzoni ilidaiwa kwamba kwa sababu Yanga wao waliingia uwanjani kwa muda fulani na Simba waliingia uwanjani kwa muda fulani, Yanga wakizingatia kanuni na Simba wao wakizingatia tamko ambalo lilitoka wizarani na kwenda TFF. So issue ikawa ni kwamba kama Yanga Sports Club wangekutana na adhabu yoyote mara baada ya kuzingatia kanuni, moja kwa moja kesi ile ingetoka Tanzania na kwenda kimataifa zaidi, labda CAS au FIFA, na huku Simba wangesubiri majibu ambayo yangepatikana kule. Lakini kwa sababu ile tayari iliahirishwa na pande zote mbili, wizara walizikalisha chini, upande wa Simba na Yanga na TFF wakazungumzia swala hilo hadi kupanga tarehe mpya. Sasa na Yanga inaonyesha kwamba hawana mpango wa kwenda kucheza ule mchezo, na kikanuni Yanga ni kweli wanaweza kawa hawastahili kucheza ule mchezo, maana mchezo ule wa kwanza ulivunja kanuni, na mchezo ule kama ungechezwa basi Yanga wangeucheza kwa busara, lakini kikanuni ni kama haukuwepo. Unahisi kama kweli Yanga wamedhamiria kufanya jambo hilo, kutokucheza mchezo huo wa tarehe 3 ya mwezi wa 7, unahisi ni wapi ambapo kutakuwa kuna athari zaidi? Simba wakiwa wenyeji kwanza wanaweza wakakosa mapato, lakini pia Yanga Sports Club, je, unahisi wanaweza wakahukumiwa kwa lolote kutokucheza ule mchezo, au unahisi ni kipi ambacho kinawezekana au ni kipi ambacho kitaweza kutokea muda ule? Kwa sababu kama Yanga Sports Club wataugomea mchezo, hapo ni lazima TFF au bodi ya ligi au wizara ambayo nayo ilihusika katika kusababisha mchezo ule kupelekea kuahirishwa, lazima watoe maamuzi ambayo yataweza kusaidia ili jambo lisiweze kuwa na mgogoro mkubwa, ikiwemo timu moja ipewe point na magoli 3 au mchezo ule ufutwe kabisa. Lakini kitu ambacho nadhani hakijawahi kutokea kwamba mchezo ule ufutwe kabisa na lazima uchezwe kivyovyote, na usipochezwa basi kuna timu ambayo itabidi ipewe pointi lakini pia ipewe na magoli 3. Je, kama Yanga wataugomea mchezo ule, unahisi ni timu gani ambayo itapewa pointi na magoli 3? Sakata bado linaendelea na bado halijakoma, na hii ndio Bongo One Media. Usiache kusubscribe. See you next. Bye bye.